Mwaka 2020 kama ambavyo tumeupokea na tumeweza kuacha mwaka 2019. Yawezekana ni mengi ambayo hujaweza kuyatekeleza ndani ya mwaka 2019. Sasa umejipanga kwa ajili ya kuweza kuhakikisha unayatekeleza ndani ya mwaka 2020. Tunaamini upo umepitia kwenye changamoto nyingi sana ambazo yawezekana usingeweza kuzivumilia, lakini umeweza kuzivumilia na kuweza kupiga hatua, na sasa unajipanga kwa ajili ya kuweza kuyakabili yale ambayo yataweza kukutokea ama zile changamoto ambazo zitaweza kukutokea ndani ya mwaka 2020, kuweza kujua namna vipi ambavyo utaweza kukabiliana nazo. Wapo wengi ambao wameshindwa ama hawajaweza kufanikiwa kuweza kuona mwaka wa 2020, lakini kwako wewe ambaye umefanikiwa kuona mwaka wa 2020, hakika ni jambo kubwa sana kuweza kujivunia. Na kama ambavyo tupo ndani ya eneo la Nyerere Square ndani ya jiji la Dodoma, moja ya maeneo ambayo watu wengi hupenda kuja kwa ajili ya kuweza kutulia. Kama ambavyo unaona kipindi cha sikukuu hivi watu wanakuja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanakuwa wanaenjoy. Kama ambavyo unaona kuna michezo ya watoto ambayo inaendelea, watu wanaweza kupiga picha za kumbukumbu mbalimbali kwa ajili ya mwaka mpya 2020 ambao leo ni tarehe ya kwanza mwezi wa kwanza mwaka 2020 ambao tayari tumekwisha kupokea, na unaona movement za watu hapa na pale, watu wamejaa kwa kweli katika eneo hili la Nyerere Square. Kwa hiyo unaweza kusema kabisa shangwe jinsi ambavyo watu wamepokea mwaka 2020, hakika unaweza kuona kabisa si jambo dogo kuweza kumaliza mwaka na kuandika historia ya kufikisha mwaka mwingine ambao ni 2020, na sasa tumeweza kupokea na tayari tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2020. Tutazungumza na baadhi ya wananchi wa hapa ndani ya jiji la Dodoma kama ambavyo wao wanaisikiaje kuweza kupokea mwaka na wamejipanga vipi kwa ajili ya kuweza kuhakikisha wanatekeleza yale ambayo hawajaweza kufanikiwa kuyatekeleza ndani ya mwaka 2019. Langu jina naitwa Emmanuel Chazi, nyuma ya kamera yupo Fadhili Komba Fadhili. Hii ni Uhondo TV. Hakikisha una subscribe Uhondo TV, lakini pia ukishare na ucomment pia inakuwa fresh. Yes, tunaendelea kupiga story na wadau ambao wapo ndani ya eneo hili la Nyerere Square kutoka jijini Dodoma. Nipo na mshikaji hapa, mambo vipi?
Ah, safi bro.
Jitambulishe, unaitwa nani na unatokea eneo gani hapa jijini Dodoma?
Mimi naitwa Baya Boy, natokea area C hapo, uwanja wa ndege.
Hebu tuambie jinsi ambavyo umeweza kupokea mwaka 2020 na kuacha mwaka 2019. Ilikuwaje kwako kuweza kupokea mwaka 2020? Furaha yako ilikuwaje?
Ah, furaha ni kubwa kupokea mwaka mpya. Na pia tunashukuru Mungu, uzima tu ndio kila kitu. Kwa hiyo mwaka jana kuna vitu ambavyo tulikuwa tujatimiza, ila na imani mwaka huu kila kitu kitakuwa kinaenda sawa.
Yapi ambayo hujaweza kufanikiwa kuyatimiza ndani ya mwaka 2019 na sasa mwaka 2020 una uhakika ama unaomba lazima kwamba haya mambo unaweza kwenda kuyatimiza?
Ah, ni mengi, ila baadhi yao mengi yao nishatimiza, ila mabakia machache ambayo na hakika mwaka huu Mungu akijalia anaweza akatimia. Ah, mimi nawatakia tu Mwenyezi Mungu awajalie huko walipo, kama walufariki Mungu azidi, yani awapunguzie adhabu ya kaburini, na si ambao tu hai Mungu atujalie afya bora na maisha mema, na pia kila mtu atimize malengo yake ambayo kajiwekea mwaka huu.
Mambo vipi kwanza?
Fresh.
Niambie unaitwa nani na unatokea sehemu gani mwanangu hapa ndani ya jiji la Dodoma?
Naitwa Eliki, natokea Meliwa Pagala.
Mwanangu, kwanza wewe umepokeaje mwaka 2020?
Mwaka wa 2020 naupokea fresh.
Waje mara baada ya kuweza kusubiri mwaka 2020 na kuona kabisa hapa saa 6 ina dakika 1 ukaona mwaka 2019 ndio tumeshauacha. Yaani motion yako kwako wewe ilikuwaje mpaka ukaona hapa tupo mwaka 2020?
Mwaka wangu nimeona toka saa 6 za usiku. Tumesherehekea fresh. Tumeburudika kwa mwaka, tumeona tumeingia mwaka 2020. Kikweli ni kesha sana.
Kwa ajili ya kuweza kusubiria mwaka 2020. Sasa unadhani ni yapi ambayo hujaweza kuyafanya na kuyatekeleza kama kijana ndani ya mwaka 2019, na unadhani ama unategemea vipi kuweza kuyatekeleza ndani ya mwaka 2020?
Katika 2020 natekeleza kwa kwamba majibu tunazidi kuangalia, tunazidi kuburudika mwaka 2020.
Kwanza una familia?
Familia sina.
Kwa hiyo inawezekana ikawa ni moja ya mipango yako kuweza kuwa na familia ndani ya mwaka 2020.
Ya.
Kwa hiyo tegemee shemeji pale tukija tunamkuta.
Ndio mnamkuta shemeji yenu.
Mwanangu, neno la mwisho kwa vijana wenzako ambao pengine inawezekana mwaka 2019 haujawa mzuri kwao na hawajaweza kuweza kufanikisha yale ambayo walikuwa wameyapanga kuweza kuyafanikisha. Sasa ni mwaka 2020, una kipi cha kuambia?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tunazidi kusherehekea, ndo tunazidi kumalizia mwaka 2020. Nachohitaji tuombe uzima. Kwa.
Fresh mwanangu, haina noma.
Naitwa Daudi, natokea kitaa cha maili 2 na
Tuambie jinsi ambavyo umeweza kupokea mwaka 2020.
Da, kiukweli namshukuru Mungu, yani nimefurahi sana yani kufikisha mwaka 2020.
Pengine tuelezee furaha yako ilikuwaje mara baada ya kuweza kuona hapa mwaka 2019 tumeshauacha tayari.
Yani furaha ni kubwa sana. Yani siwezi kuelezea pakubwa sana.
Mwaka ulipokea ama uliweza kuamka tu asubuhi na kuweza kukuta mwaka 2020?
Hamna, nilipokea, yani nilisubiri hadi saa 6 ile ya usiku ile.
Mambo gani ambayo hujaweza kufanikiwa kuyatekeleza ndani ya mwaka 2019 na unatumaini kwenda kuyatekeleza ndani ya mwaka 2020?
Ni mambo fulani hivi, kwa mfano kiwanja natakiwa mwaka wa 20 kabla hujaisha nataka niwe nimefanikiwa kununua kiwanja.
Sawa, neno la mwisho kwa vijana wenzako ambao bado hawajaweza kufanikisha kufanya chochote kile ndani ya mwaka 2019 na unaambiaje sasa ndani ya mwaka 2020 2020?
Nawaambia vijana wakaze msuli, maisha haya sio ya kuchezea chezea. Wawe serious na maisha.
2020 na tupo kwa ajili ya kuzungumza na wananchi wa jiji la Dodoma, wao wamepokeaje mwaka 2020, na tupo na baba yetu hapa. Baba, kwanza nikupe heshima yako.
Mara habari.
Safi. Kwanza tuambie unaitwa nani na unaitokea sehemu gani?
Naitwa Jacob Benjamin, natokea Ntyuka.
Sawa, tuambie umepokeaje mwaka 2020?
Nimepokea vizuri.
Pengine mwaka 2019 ulikuwaje kwako?
Kwa sababu sisi binadamu tunapokea mwaka mpya kulingana kwamba ni mwaka mpya, lakini 2019 na 2020 naona ndio miaka ile ile kwamba hakuna mabadiliko.
Unadhani ni kipi ambacho hujakifanya na hujaweza kufanikisha kukifanya ndani ya mwaka 2019 na unadhani sasa ni wakati wa kuweza kuifanya kuitekeleza ndani ya mwaka 2020?
Binadamu tuna vitu vingi ambavyo hatuwezi kuvitekeleza na vingine tunavitekeleza. Huwezi kuvitimiza vyote mpaka siku ya kuingia kaburini.
Kwa wewe umejipangaje sasa ndani ya mwaka 2020 kwa ajili ya kuweza kukabiliana na majukumu? Pengine kama una familia unajipangaje sasa kuhakikisha kwamba kwa familia inakaa sawa?
Kujipanga kwa majukumu ni lazima tuyakabili, kama hivi watoto tunaingiza shuleni saizi ma sekondari, wengine wanaingia madarasa ya kama kawaida ya msingi. Kwa hiyo majukumu ni ya kwetu, lazima tuwajibike kuwahudumia watoto kama gharama zao na mambo mengine. Hayo ndio mambo ya msingi.